Wa Ayoma TV, siku zote mechi kubwa lazima ukutane na wachambuzi wakubwa. Nipo na Mwinike hapa, atupe tu tathmini yake ya mchezo wa siku ya leo. Tunaelewa dabi ya Kariakoo inakwenda kuchezwa katika majira ya saa 1 dimba hili hili la Estadio de Rupaso. Nipo naye hapa Mwinike atupe tathmini ya vikosi vyote viwili na ni aina gani ya mchezo tunaotarajia kuuona ndani ya dakika hizo 90.
Asante sana, asante sana Watanzania, mashabiki wa Yanga na Simba. Ni burudani ya kipekee tunaenda kuikutana nayo leo, mpira wa pasi, mpira mzuri sana ikichagizwa pia jukwani, tutakuwa na viongozi wa CAF, viongozi wa FIFA. Kwa hiyo vijana wa timu zote mbili Simba na Yanga watacheza mpira mzuri sana. Kihistoria Yanga na Simba wamekutana mara 131 ambapo Simba ameshinda mechi 39, Yanga akiwa ameshinda mechi 50 na akiwa na sare mechi 42. Yanga akiwa na magoli 137 kwenye hizo mechi zote, lakini pia na Simba akiwa na magoli 121. Kwenye mechi za ngao ya jamii wamecheza jumla mechi 5, Yanga akishinda 4 na Simba akishinda 1.
Naam. Kwa tathmini hiyo uliotupa kwamba leo maamuzi ya timu hizi yatakwenda kufanywa katika eneo lipi hasa uwanjani? Ni eneo la katikati, eneo la ushambuliaji, au tutegemee zaidi mipira ya pembeni ndio itakwenda kufanya maamuzi kwa kikosi cha Simba hususan pia kwa kikosi cha Yanga?
Kwa mujibu wa sajili zilizofanyika kwa timu zote mbili, vikosi vimekamilika. Yanga walifukia pale ambapo wanaona kulikuwa kunaenda kuvuja, Simba pia wakaimarisha pale ambapo kulikuwa na shida. Ni eneo la pili la uwanja, kusema sehemu ya pili ya uwanja, sehemu ya tatu ya uwanja, sehemu ya kwanza ya uwanja. Ni individual brilliant, jambo la kwanza. Uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja wa Simba, mchezaji mmoja mmoja wa Yanga ndio utaamua mchezo wa leo, ndio utaamua mshindi wa leo. Lakini pia cha pili ni game approach. Mechi ya leo inahitaji nidhamu ya hali ya juu sana. Hamna mchezaji anahitaji kupata kadi, hamna mchezaji anahitaji kuumia, hamna mchezaji anahitaji kujibizana na mwenzake vibaya. Mchezo wa leo unatakiwa uchezwe kwa nidhamu ya hali ya juu sana ili kuweza kupata ushindi kwa yule mchezaji ambaye atajituma kwa ajili ya timu yake. Jambo la tatu ni mentality. Game mentality, wachezaji waingie uwanjani wakiwa wanahitaji kuzisaidia timu zao kubeba kombe hili. Yeyote ambaye ataingia kwenye mfumo wa mwenzake anaenda kupoteza mechi. Na mjua Nabi ni mtaalamu wa direct football, lakini pia Zoran Maki ni muumini wa mpira tunaita Lunyas philosophy pass. Kwa hiyo leo inaenda kuwa direct football versus Lunyas philosophy. Sasa direct football ya Nabi ni mipira mirefu, mipira ya pasi, short passes, lakini pia anategemea cross, lakini wakati mwingine anatumia viungo, kiungo namba 10 na namba 8 kupiga pasi za chini, inaitwa pasi za mwisho, assist. Lakini pia kwa upande wa Zoran Maki niliona mpira anaofundisha ni ule mpira wa makocha wakubwa kama akina Guardiola hivi, akina Sarri yule alipita Chelsea yule Muitaliano, inaitwa Zone 14. Mtu anatoka kwenye goli hili kwenda kwenye goli lingine akipiga pasi fupi fupi za katikati ya uwanja kuelekea goli la mpinzani, ndio inaitwa mpira unaitwa Zone 14. Kuchezea kwenye Zone 14 wakati huo kutafuta goli. Ni mpira ambao kwa upande wa Simba unategemea kuamuliwa eneo la kiungo. Labda niseme hivi, kama Yanga wanaanza na Djigui Diarra golini, mchezaji ambaye ni sweeper mzuri sana kulinda goli lake asifungwe. Namba 2 labda Kibwana Shomari na Juma Shabani, Kibwana Shomari namba 2, namba 3, namba 4 acheze Jobu, namba 5 acheze Baka, lakini namba 6 acheze Bigirimana, namba 7 acheze mtu kama Faridi Musa, namba 8 Faisal Salum, namba 9 acheze Mayele, namba 10 Aziz Ki, namba 11 akicheza mtu kama Shwaboi hivi itakuwa sawa, ingawa ni namba 11 kivuli. Kwa mantiki hiyo inawezekana 11 akacheza Faridi Musa, Shwaboy akarudi katikati. Ni kikosi ambacho ni kizuri kwa sababu kinakuwa na wachezaji wazoefu wengi, hasa wale wazawa ni wengi ambao naona ni wengi. Kwa mtu kama Shwaboy ni mzoefu, Faisal Salum ni mzoefu. Kwa upande wa Simba, Kakolanya kae golini kwa sababu Manula bado hajawa fit kwa jinsi ambavyo tumeona na tumesikia. Lakini pia Shomari Kapombe kwa uzoefu wake acheze namba 2, namba 3 acheze Shabalala, namba 4 Baka, namba 5 Otara, namba 6 akisimama pale Jonas Mkude, Namba 8 Nelson Okwa. Namba 9 akasimama Kibu Dennis, namba 10 Augustine Okrah, namba 11 Chama, namba 7 Pape Sakho. Hao ni wanashambulia muda wote. Ina maana Simba wanakuwa na holding midfielder kivuli kama Feitoto, kama nani, kama Jonas Mkude, holding midfielder kivuli ni holding midfielder, lakini pia wote kina Okwa wote mpaka kule mpaka namba 11 wote ni watu wa speed washambuliaji. Sasa ni pressure wanaenda kuisababisha kwenye zone ya Yanga. Sasa kama mwalimu ataanza na kikosi kama hicho, hao wote wanashambulia kwa kasi, mwisho wa siku sasa wataifanya defense line ya Yanga isiweze kucheza kwa utulivu. Mwisho wa siku Simba anaweza kupata goli la mapema kwa sababu ana mtu ambaye anaweza ku unlock defense line ya Yanga kama Okwa, kama Okrah, kama Sakho, kama Chama, kupiga chenga za mauzi, pasi fupi fupi karibu na goli na kutafuta goli la haraka haraka. Lakini pia niwe wazi niseme tu mechi ya leo itaamuliwa eneo la pili la uwanja, kwa maana ya viungo wa pande zote mbili, kama ni upande wa Yanga, kama ni upande wa Simba. Basi.
Naam. Ngao ya Jamii ya msimu uliomalizika alikosekana Clatous Chota Chama, lakini Luis Jose Miquissone. Ngao ya Jamii hii tunamuona Clatous Chota Chama kwenye kikosi cha Simba. Tutarajia na kuja kuongeza kipi ambacho kosekana kwa msimu uliopita na pengine huenda kilisababisha timu kutokupata matokeo ambayo yalistahiliwa?
Right, ni kweli Ngao ya Jamii iliyo mechi ile tulimisi wachezaji wawili wenye quality ya Luis Miquissone pamoja na Clatous Chama hawakuwepo. Leo hii Chama yupo na karudi kwenye form. Sasa mtu ambaye ana quality ya Luis Miquissone nusu ni Pape Sakho, niseme hivyo, lakini pia yuko Augustine Okrah ni mara mbili ya Luis Miquissone, lakini pia katikati tulikuwa na Bwalya ambaye hakuwa kwenye fomu ile, ila sasa na Okwa pale katikati ambaye yuko kwenye fomu zaidi ya Rally Bwalya. Kwa mantiki hiyo Simba wanaenda kucheza mpira ambao ni kama kisasi kwamba mechi hili msimu uliopita tumekutana na mechi 4, Yanga kanipiga 2, nimedraw 2. Ngao ya Jamii pia alinifunga na leo tena nifunge. Lakini pia finali ya FA kule Mwanza kanifunga na yeye pia nifunge. Kwa hiyo Simba anakuja na mpango kazi. Ni mechi ngumu sana kama nilivyosema, anakuja na mpango kazi wa kubeba ili kombe Simba. Ni mechi ambayo inaweza kuamuliwa labda na goli 2-1 au 2-2 au sare yoyote, mwisho wa siku inaweza kaenda hata matuta, lakini atakayekaa vibaya anaweza kapigwa hata goli 3.
Turudi kwa upande wa kocha Zoran, ikiwa ndio dabi ya kwanza kukutana nayo na ndio mechi yake ya kwanza katika ufunguzi wa ligi, pengine yeye kama kocha kwa mikanda aliyotazama anaweza akawa ametengeneza pressure kiasi gani kwa kikosi chake ambacho anakiandaa kushuka uwanjani?
Cha kwanza Zoran amefundisha Morocco, kwa hiyo kashacheza dabi Morocco. Cha pili alipocheza St George, na ile pia ni mechi kubwa, kwa hiyo ni kama dabi kwake. Cha tatu amefundisha huku sijui Sudani na huko alikotoka kwao huko, kwa ameshacheza dabi nyingi nyingi. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba hashtuki kwamba ni mechi ngumu dabi, ni vitu mechi ngumu ngumu kama hizo ameshazipitia. Alishamfunga TP Mazembe pale Kongo. Kwa hiyo na hii ilikuwa ni mechi ngumu kwake. Lakini pia jambo lingine, ilikuja hapa mechi ile ilikuwa inaitwa Al Hilal kwenye Simba Super Cup. Alikuwa nao Zoran. Kwa kama alikuwa nao akacheza na Simba, akacheza na Mazembe vile vile, kashazoea mechi ngumu ngumu, kwa hiyo hashtuki. Kwa upande wa Simba wachezaji wote washacheza mechi kubwa kubwa. Yanga wachezaji wote washacheza mechi kubwa kubwa. Pape Sakho kashacheza, Chama kashacheza, Okrah kashacheza, Okwa kashacheza, Kibu Dennis kashacheza. Ni akina Baka hawa, Enock Baka, akina Otara, akina Kakolanya, wote washacheza dabi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni ngumu kwa upande wetu, si mashabiki tunaona ni ngumu, kwa upande wa wachezaji wanaona ni ngumu, lakini pia ni nyepesi wao kucheza mechi ngumu ngumu kama hizi.
Naam, AMUNIKE, tukushukuru kwa muda wako na tusubiri tuone dakika 90 zinakwenda kuamua nini.
Asante sana, asante sana.